Hii nafasi kumshukuru Mungu zaidi
For everything he is doing in this place.
kwa kila jambo analofanya mahali hapa,
Also, I want to welcome you in the house of the Lord.
na tena kuwakaribisha nyote katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ready to be ministered to the Lord.
Ani lazima tukamtumikie Mungu.
The Lord. Amen.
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 I know that the Lord is going to minister to us.
Ninaamini Mungu anaenda kutuhudumia.
As he ministers to me,
Kati ananihudumia mimi,
he's also going to minister up unto you
nawe pia atakushughulikia.
for his own glory.
Yote ni kwa utukufu wake.
Yes.
Give God a hand clap.
Ani pigia Yesu shangwe na vigelegele.
I want to welcome everyone in this service.
Nataka kumkaribisha kila mtu katika ibada hii maalum.
Thank you, the programmer.
Nashukuru sana mwelekezi wa ibada,
Thank you for the intercessory team.
na pia nashukuru katika kikundi cha maombezi.
It's been a blessing moment.
Imekuwa ni ya baraka kubwa sana.
And thank God for Paul
Na pia nataka nishukuru Mungu kwa Paulo.
for coming back with his family again
Vile amekuja na familia yake.
for the glory of God.
Yote ni kwa utukufu wake.
Let us appreciate Jesus.
Wacha tukasherehekee Yesu.
As a church of Ephesus,
Ani kama kanisa la Waefeso
we are still moving on
bado tunaendelea kwa utukufu wa Mungu,
and we are still walking in the faith.
na bado tunaendelea kuzama katika imani.
Hallelujah.
Amen.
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 Shout amen.
Ani shangilia amelia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
I'm still continuing the book of Genesis.
Bado naendelea na kitabu cha Mwanzo.
And there was a question that was laid,
Ani kuna swali ambalo liliwekwa mbele
and now I have to tackle it today.
na lazima nikalishughulikie siku ya leo.
I was to tackle it last Sunday,
Ilikuwa nilishughulikia Jumapili iliyopita,
but last Sunday I was tackling other questions.
lakini nikawa katika maswali mengine.
But now today I'm going to answer this question
Lakini leo nitalijibu swali hili
because it is beneficial unto our faith.
kwa sababu ni jambo la kimaana sana katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
It was about 24 elders
Ani ilikuwa ni kwa ajili ya wazee 24.
were there during the time of creation,
Je, walikuwepo wakati wa uumbaji?
or what happened with them?
Na hawa walitokea wapi?
Who are they?
Na hawa ni wakina nani?
Hallelujah.
Amina.
Amen.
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 It was a good question because it was aligning with the what I'm teaching.
Ani lilikuwa swali safi, lilikuwa likiambatana na mafundisho haya,
Because I'm teaching about the creation.
kwa sababu nafundisha kulingana na uumbaji,
And the question was on the table now.
na hapa swali likawekwa mezani.
Amen.
Amen.
Are they angels?
Je, hawa ni malaika?
Or are they in human being?
Je, hawa watu wako kwa mfano wa kibinadamu?
So who are they?
Hawa wazee 24 ni wakina nani?
What is their purpose?
Na lengo lao ni gani?
Hallelujah.
Amen.
Where are they?
Na wako mahali gani?
Praise God.
Amen.
Amen.
A good question.
Ani swali safi.
24 elders.
Wazee 24.
These are men who are crowned.
Ani hawa ni watu ambao wamewekwa na taji.
Mark the word men.
Angalia, ani shika neno wanaume.
So they are not an angels,
Hawa sio malaika kwanza sasa.
but they are men.
Hawa ni wanaume.
Now, how did they become 24 elders?
Na walikuwaje 24?
How did they attain that word?
Na hawa 24 walifikiaje mahali hapo?
Hallelujah.
Amen.
Now, these are men
Hawa ni wanaume.
who persevered and endured
Hawa ni watu waliovumilia kwa subira.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
They persevered as they endure.
Hawa waliovumilia kwa subira
They went through persecution
walipitia katika mateso
because of Christ.
kwa ajili ya Kristo.
They persevered.
Hawa walivumilia Bwana,
They went through ups and down
walipitia ani milima na mabonde yote
for the sake of Christ.
kwa ajili ya Yesu Kristo.
So they were crowned
Hawa wakapewa taji
and they are clothed with a white garment,
na wamevalishwa mavazi meupe,
and they have been given a place to rule.
na tena wamepewa mahali pa kutawala.
So they are kings.
Hawa ni wafalme Bwana.
24 elders are kings.
Wazee 24 hawa ni wafalme.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The Bible says that there is 24 seats in the heaven that surround the seat of Jesus.
Hapa Biblia inasema tuko na viti 24 vibao vimezingira ufalme wa Mungu pale, umemiliki pale.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
24 seats.
Ani viti 24.
It is like 24 kingdoms.
Hapa ni kama falme 24.
So their work is to worship.
Hapa kwao tu ni kuabudu,
But the best work they are doing
lakini kazi safi wanayoitenda
is to submit our prayers to Christ.
hapa ni kuwakilisha maombi yetu kwa Kristo.
24 elders.
Wazee 24 kazi yao
Their work is to submit our prayers.
kuwakilisha maombi yetu.
Who are they?
Hawa ni wakina nani?
Those who kept their faith until the age.
Watu waliotunza imani yao mpaka mwisho wa dhahari.
Keeping their faith.
Ani kutunza imani kikamilifu.
I don't know if you are keeping your faith well,
Sijui kama wewe kibinafsi unatunza imani,
but I want to assure you,
kinataka kukuhakikishia
most of these men,
ani hawa wazee
they are evangelists.
hawa ni wainjilisti.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
These are evangelists.
Hawa ni wainjilisti.
Like Paul,
Hawa ni kama Paulo.
when you are in this place,
Kama uko hapa mahali,
there's nothing too heavy that is going to challenge you.
hakuna kitu ambacho kitaenda kukusumbua Bwana,
Because you will come and we worship God.
kwa sababu utakuja na kuabudu.
We teach you who God is.
Tutakufundisha Mungu ni nani unaporejea kwako.
Then you go back at home. But an evangelist
Lakini mwinjilisti naye hapa, huyu ni mtu
is a person who has given his entire life
amejitolea na kutoa maisha yake yote kwa ajili ya Kristo.
for Christ. So an evangelist
Hapa mwinjilisti hapa
is ready to face
ako tayari kukubaliana,
and to face every challenge that comes,
kukumbana na kila aina yote ya vitu vitakavyotokea,
because he don't have specific people that he ministers to,
kwa sababu huyu hana watu fulani ambaye anawahudumia,
and he don't know any person, and he has no time for that person,
na hajui mtu yeyote, na hana haja yoyote na mtu yeyote,
but he is ready to minister to any creature,
lakini huyu ako tayari kwa kiumbe chochote,
to minister to him or her.
ani kuhubiria kiumbe chochote.
Even if you bring stones here,
Hata ukileta mawe
then you bring here an evangelist,
na ulete hapa mwinjilisti,
he will minister to the stone.
atahubiria hayo mawe.
He don't care.
Yeye hajali, yeye hako na haja na mtu,
He's not after any person. He's after the message to go around.
yeye ako na haja ujumbe wa Mungu ukafikie kiumbe.
And that's why they are being crowned.
Ndio maana hawa wanapewa taji,
But we pastors,
lakini sisi kama wachungaji
we are waiting for the shift.
to come.
Hapa tunangojea kondoo waje.
Please, sheep come.
Ani kondoo we kuja tu.
And we also wait for those who knows our voice.
Na tena tunangojea wale wanaosikia sauti yetu.
We sit down as we wait them to come.
Na tunakaa chini tukiwangojea waje.
While an evangelist is outside to be attacked.
Lakini mwinjilisti naye ako nje kwa sababu ya kukumbatana na kitu chochote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Give God a hand clap.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Who are 24 elders?
Wazee 24 ni wakina nani?
Are those men who went outside and declared the word of God
Hawa ni wanaume waliotoka nje na wakaamurisha neno la Mungu likatambe.
to the kings, to the presidents, to the nations,
Ani kwa wafalume, kwa maraisi, ani kwa mataifa yote,
without caring any person's position.
bila kujali chombo chochote ama hali yoyote ya mtu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They don't need any request.
Ani wale watu hawahitaji ombi lolote la mtu.
They don't need any man's altar.
Ani wale watu hawahitaji madhabahu ya mtu.
They know they don't need any instrument.
Ani wale hawahitaji hata chombo.
These are men who dedicated their life because of Christ.
Hawa ni watu waliojitoa kwa ajili ya injili pekee.
But also they died
Na hawa tena wakafa kwa ajili tu ya injili.
because of Christ.
Ai.
Some of them, they were stoned
Hawa wengine walivamiwa na mawe kwa ajili tu ya Kristo.
because of Christ. Not because of their wives,
Sio kwa sababu ya wake,
not because of their family,
si kwa sababu ya familia yao.
because of Christ.
Hapa tu ni kwa sababu ya Kristo watakufa.
Hallelujah.
Amen.
They were stoned to death,
Wakapigwa mawe wakafa.
like evangelist and deacon Stephen,
Kama pale mwinjilisti na dikoni Stefano akasema,
saying, the moment you stoned me,
wakati mlinipiga mawe
I saw the Lord in the midst of the stoning.
niliona Bwana ani katika katikati ya mawe aliona Bwana.
He see the Lord. Look at Paul, the greatest evangelist.
Angalia Paulo hapa, mwinjilisti mkuu ako katika gereza,
He is in the jail, but he's writing the book of Philippians,
anaandika kitabu cha Wafilipi,
writing the message to the Philippians,
anawaandikia Wafilipi akiwaambia,
telling them, Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord
Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana kila wakati, na tena nawaambia furahini zaidi.
always. Again I say rejoice. But he is in the prison.
Nako katika gereza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
What can you write when you are in the prison?
Utaandika nini ukiwa katika gereza?
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the men
Hawa ni wanaume
in the prison.
ani katika gereza,
But he's telling the church of Ephesus,
wanaambia kanisa la Waefeso,
rejoice in the Lord.
endeleeni kufurahi katika Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
If it is a pastor,
Kama ni mchungaji, kama angekuwa ni mimi,
if it was me, I have written my text to my wife,
ningekuwa nimeandika habari hiyo kwa mke wangu, nikiuliza mke wangu, je, familia yangu iko aje?
asking my wife, how is my family first? My family first.
Kwanza familia yangu.
What about my work that I was doing?
Je, kazi yangu inaendelea aje?
Have I been replaced?
Je, kuna mtu amekuja kuchukua nafasi yangu?
Hallelujah.
Amina.
What about the landlady?
Je, yule mtu ambaye anatukodisha nyumba
Is she disturbed?
bado anaendelea na kusumbua?
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Now the church comes the last.
Hapa kanisa inakuja baadaye.
How is the church?
Na hasa kanisa linaendeleaje?
How is Pastor Jeremiah?
Na mchungaji Jeremia anaendeleaje?
How is the evangelist? Does the evangelist comes frequently?
Je, mwinjilisti anaendelea kukuja kila wakati?
Okay, leave about him.
Wachana naye kwanza.
He has many churches to go around.
Huyo ni mtu ako na makanisa dunia mzima.
Amen.
Amen. But look what Paul is writing.
Lakini angalia vile Paulo anatangaza ujumbe wa Mungu
Say to the church, rejoice, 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 rejoice.
akiambia kanisa, ani furahini, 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 furahini.
Church of God.
Kanisa la Bwana,
When you are being persecuted because of Christ,
wakati unateseka kwa ajili ya Kristo,
do not complain,
ani usikuwe mtu wa kulalamika, lakini ufurahi katika mateso ya Kristo.
but rejoice. Hallelujah.
Amina.
Sometimes I normally remember what evangelists normally tell me.
Ani kuna wakati nakumbuka vile mwinjilisti huwa
They normally tell me that, Newton,
ananiambia kwamba Newton,
I know you are working with me,
najua kwamba unatembea nami, lakini nataka kukuhakikishia
but I want to assure you, the gospel I'm preaching,
ani injili ninayohubiri,
this gospel is different.
injili hii ni tofauti.
So be careful as you walk with me,
Ani kuwa mwangalifu unapotembea nami.
because I believe one day maybe the government will come for me.
Naamini siku moja hata serikali itanikujia,
But you stand firm.
lakini wewe simama imara, wewe simama imara, wewe usibadilishe ujumbe wa injili,
You stand firm. Do not change the message. Do not compromise with any person.
usishukishe kitu chochote cha injili.
And I'm like, I'm not in that level.
Na nasema kumbe haya, katika hii hali mimi bado
Mama is still young.
ni mke wangu bado ni mtoto mchanga, hata bado ni mchanga,
Is still young. And you are talking about the prison.
na unaniambia mambo ya gereza.
Hey!
Ai, hapa ni hatari.
Hallelujah.
Amina.
And that time I'm like, hey, yes, but what I'm thinking is different.
Hapa nasema tu ndio, lakini pia mimi nawaza nikiwazua.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Sometimes he used to tell us,
Ani kuna wakati anatuambia
the time we were still with the church at this place called Uthiru,
Uthiru, wakati tulikuwa bado tuko pale Uthiru, alikuwa akituambia kanisa, nyinyi ninawaangalia nyinyi,
he used to tell us, you church, I'm looking up to you. And I normally ask myself, if a military comes here
ninajiuliza kama mwanajeshi akiingia hapa naulize
and ask, who is the pastor of this church?
mchungaji wa kanisa hii ni nani?
Some of you, you will start saying that it is Justus.
Wengine hapa nyinyi mtaanza kusema huyu ni Justus, sio mimi, na huyu ni Justus ndio mchungaji, na wewe ndio mchungaji wa hapa mahali.
It is not me. It is Justus. Yet you are pastors. And it happens.
Na kweli ikafanyika.
Hallelujah.
Amina.
Glory to God.
Praise Jesus.
So 24 elders,
Hapa wazee 24
they are men who worked not under human supervision.
hawa ni watu waliofanya injili bila kuangaliwa na mwanadamu.
They were not sent by any human.
Hawa hawakutumwa na mwanadamu yeyote,
They were not told what to speak.
hawakuambiwa cha kuhubiri.
Hallelujah.
Amina.
But they knew the assignment,
Lakini walijua mwito wao.
that they are the kings.
Hawa ni wafalme.
So if they meet the president of this nation,
Wakikutana na rais wa taifa lolote,
they speak with him in a normal position.
wanamhubiria injili ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't wait for an appointment.
Hawahitaji sijui nini mtaratara wa injili.
As long as they appear to you,
Wakikufikia hao, wanamalizana na wewe papo hapo.
they finish with you. 24 elders.
Wazee 21
When they enter in any place,
wakiingia mahali popote,
they were not accepted
hawa hawakukubalika kwa sababu kazi yao
because their work was to demolish,
ilikuwa ni kubomoa,
demolishing
kubomoa
before they plant.
kabla hawajapanda.
That person is not it's not a nice person the way you think.
Huyo mtu sio mtu rahisi vile unafikiria.
It's not a person that you can joke with.
Ani sio mtu ambaye unaweza kuleta mizaha kwake.
It's not a person that you shall compromise your situation,
Ani sio mtu ambaye atazusha injili ya Mungu.
but it's a person who walked in the Spirit.
Ni mtu aliyetembea katika roho.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
They did miracles,
Walifanya miujiza lakini kupitia kwa neno.
but through the word. Amen.
Amen.
Look at Paul and Silas.
Angalia Paulo na Silas
When they were jailed,
walikuwa katika gereza hawa,
but they worshiped the Lord.
but wakaendelea kumwimbia Bwana wakiwa gerezani, wakiendelea tu kuabudu wakiwa gerezani.
Worshiping the Lord. Through their worship,
Ani kupitia katika ibada yao
the gates of the jail,
malango ya gereza
the Bible said that it opens.
yakafunguka.
Look at those men.
Angalia wanaume hao.
I don't know how many 24 elders do we have here
Sijui tuko na wazee 24 wangapi hapa.
who are ready to die for the sake of Christ.
Nani ako hapa tayari kufa kwa ajili tu ya injili ya Kristo?
Amen.
Amen.
Amen. Let us appreciate Jesus.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
I see my secretary is waving his hand like this.
Naona akiinua hivi, akiinua hivi.
Even me, it is not easy.
Hata mimi sio rahisi vile unafikiria.
People coming here with the slashers,
Yaani watu wanakuja hapa na panga na wanakuuliza
and they ask you, who is the pastor of this place?
mchungaji hapa ni nani?
Maybe they want to give their offering.
Huenda wanataka kutoa sadaka, wengine wako na mawe, wanauliza mchungaji hapa ni nani?
Some of them, they are carrying stones. But they're asking, who is the pastor? I don't know who will stand. I am the pastor.
Sijui atakayesimama aseme mimi ni pastor, niko hapa mchungaji, kwa sababu katika ile kanisa ani hapa hatu train watu kukua wafuasi tu.
Because in this church, I don't train members. We train leaders and pastors, evangelists, apostles, teachers, and etc.
Hapa tunafundisha watu wakuwe wainjilisti, mitume, manabii, waalimu na wafuasi wa injili.
Hallelujah.
Amina.
So when you are being attacked,
Wakati umefikiwa,
do not give out our numbers.
usiseme ya kwamba napeana namba ya mchungaji Newtoni.
No, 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 no.
Usifanye hivyo.
If they found you praying in this place,
Wakikupata ukiomba hapa
and they ask you, who is the pastor?
na wakuulize mchungaji hapa ni nani, wewe waulize
You ask them, how can I help you?
ninawasaidia aje,
How can I help you?
niwasaidie aje.
Amen.
Mina
Maybe they want to give offering.
wenda wanataka kutoa sadaka, wengine wanataka kutoa sadaka zao,
Some, they want to give their tithes. But they are carrying stones.
lakini wamekuja na mawe.
Hallelujah.
Mina
Some, they want to be delivered.
hata wengine wanataka wakombolewe,
Now they're asking about the pastor.
wanauliza mchungaji wa hapa.
So pastor cannot help them.
Hapa mchungaji hawezi kuwasaidia.
You are the pastor at that time.
Wewe ndio mchungaji, malizana nao.
God has positioned you in that moment.
Mungu amekupatia nafasi ukamalizane nao.
Even if I come, there's nothing I can help them.
Hata nikija hakuna kitu nitawasaidia.
Hallelujah.
Amina.
Because the Bible says, I think it is in Revelation,
Biblia inasema katika Ufunuo
that the first shall become the last.
hapa wale wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Amen. Yes, I am the pastor, yes.
Ndiyo, mimi ni mchungaji, lakini ule wakati
But in that moment, whom have they found?
wamepatana na nani?
If it is Pastor Jeremiah,
Kama wamepatana na mchungaji Yeremia, malizana nao kama mchungaji kwa utukufu wa Mungu,
you finish with them for the glory of God. Because God wants to be glorified in that season, in that time.
kwa sababu Mungu anataka kujitukuza katika hiyo hali, katika wakati ule.
Now you are the instrument that was available in that time.
Wewe ndiyo chombo ambacho kimepatikana katika wakati ule.
Hallelujah.
Haleluya.
So 24 elders,
Ni wazee 24.
if you read in the book of Revelation chapter 4 verse 4,
Kiangalia katika Ufunuo 4:4 pale,
this is the vision that John saw.
haya ni maono ambayo Yohana aliyaona.
John, yes, he is saying that I saw the 24 elders,
Ani Yohana akasema nikaona wazee 24, ani viti 24
24 seats surrounding the seat of heaven.
vikizingira ani kiti cha Mungu pale.
Hallelujah.
Amina.
It was the vision.
Ani ilikuwa ni maono, na akasema alikuwa katika roho.
But he says he was in the spirit. Now for you to encounter 24 elders, you must be in the spirit,
Wewe kukutana na wazee 24 lazima ukazame katika roho,
but not in the flesh.
sio katika mwili.
Careful
Kuwa mwangalifu
when you are walking with a person whom God has chosen as an elder.
kama unapotembea na mtu ambaye amechaguliwa kama mzee wa wazee 24 pale.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
Some of them, they are here.
Wengine tuko nao hapa.
Be careful the way you associate with them.
Ani kuwa mwangalifu unapokupatana nao.
Be careful.
Kuwa mwangalifu,
Because these people,
kwa sababu hawa watu
they shall judge
ani watahukumu ani hata malaika,
the angels and also the 12 tribes of Israel.
hata makabila 12 ya Israeli.
They have been given power and authority.
Wamepewa nguvu hawa na mamlaka ya juu,
So they are waiting for the right time.
wanangojea wakati ambao ufaao.
Be careful.
Kuwa mwangalifu
You are walking with such person.
unapotembea na watu kama hawa.
Some of us, we walk with the elders, but we don't know.
Wengine hapa tunatembea na wazee 24 lakini hatutambui.
Some of us, when we tell you that you are our church elder, you dislike that position.
Tunapokuambia wewe ni mzee wa kanisa unakataa hiyo nafasi,
But you don't know what it takes.
lakini haujui inamaanisha nini.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. 2 Timothy chapter 4 verse 5.
Ani Timotheo wa pili pale 5 4:5. Timotheo wa pili 4:5.
The Bible says something. But be watchful
Kuwa mwangalifu
in everything you do.
kwa kila kitu ambacho unakitenda,
Endure affliction.
na ukaweze kuvumilia mateso yote.
Do the work of evangelism.
Fanya kazi ya uinjilisti
Fulfill your work of the ministry.
na ukahakikishe unakamilisha kazi ya huduma.
24 elders, they are found in the ministry of evangelism.
Wazee 24 wamepatikana katika huduma ya uinjilisti.
Any person who has given his life outside to preach the gospel,
Mtu ambaye ametoa maisha yake kwa sababu ya kuhubiri Injili,
and he only believed that it is only Jesus who is his bulletproof
na anajua kwamba Yesu ndiyo kinga yake,
evangelist.
huyo ni mwinjilisti.
The work of apostles is to go around as he plants the church,
Ani mtume kazi yake ni kuenda kila mahali akipanda makanisa,
while the evangelist is battling outside with the people who are lost,
lakini mwinjilisti ni kujihatarisha kwa watu waliopotea, kukumbatana nao, akiwaambia ukweli.
telling them the truth. Yet there's no one who is ready for the truth.
Lakini hakuna mtu aliye katika ukweli.
An evangelist is a person who is rejected in the church,
Hapa mwinjilisti anakataliwa mpaka kanisani, hata katika familia, kwa sababu yale anayanena ndio ukweli,
even in the family. Because whatever he speaks, that is the truth. And it must come to pass.
na lazima yaje yakatimie, na watu wengi hawako tayari kwa huo ukweli.
No one is ready for that. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you tell an evangelist, acquire this land,
Ukiambia mwinjilisti wewe miliki shamba hili, atakwambia
he will tell you, the land is not important for me.
ani shamba sio la maana kwangu.
What is important right now
Kila ambacho ni cha maana kwangu ni hapa jina Yesu.
is Christ Jesus. That is an evangelist.
Huyo ndio mwinjilisti.
If you tell an apostle, acquire this land,
Ukiambia mtume chukua shamba hili,
he will tell you, give me the cost.
atakwambia nipatie gharama ya hii shamba,
Because I want to come and plant here the church.
nataka kuja nikapande kanisa hapa,
Yet he has not seen the church.
na hata hajaona kanisa lenyewe.
But an evangelist, he sees the church first
Lakini mwinjilisti ataona kanisa kwanza
before positioning them.
kabla hajaliweka na kulimiliki.
He sees the church in the spirit.
Anaona kanisa katika roho.
There's a difference between an evangelist and with the apostle.
Ani kuna tofauti ya mwinjilisti na mtume.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen.
Evangelist is a person who can stand outside there and preaches the gospel.
Ani mwinjilisti ni mtu atakayesimama mahali popote na kutangaza injili ya Yesu.
He can stand in the midst of the enemies and he preaches the gospel.
Atasimama katikati ya maadui na kuwahubiria injili.
But for us, we wait for the ground to be brought together.
Lakini sisi tunangoja kwanza uwanja ukae umetulia.
There is now a well, now the place now is warm.
Hapa tunaona kwamba uwanja umetulia, uko safi sasa.
The dancers has danced well.
Hapa mambo yani nini, waimbaji wamecheza vyema.
Now we come.
Sasa tunakuja.
Some of us, we are light from our vehicles.
Hata wengine ndio tunatoka katika magari yetu.
We're coming.
Hata tukikuja
When we finish, we go back to our vehicles.
baada ya kuhubiri tena tunaingia kwa magari tukienda.
That is nonsense to the evangelist.
Aha, huo ni upumbavu wa hali ya juu kwa mwinjilisti.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
My time is over.
Muda wangu umekamilika.
Let us stand on our feet.